J Digital mwenyewe na tuko naye Olympian, the first Kenyan Olympian bana, Rayton Okwiri, the first man to ever do it. Inakuwaje?
Niko poa kabisa.
Bro, congratulations for what you have done to boxing ya Kenya.
Asante sana. Yes.
What does it take to be a great boxer? Tuanze hapo.
Kujitolea na kuwa na passion. Once uko na passion, you'll be great. Na nasemaje, the dedication, discipline and dedication is the key to success.
Bro, before wewe hakuna mtu ashaifanya mambo ambayo umeweza kufanya kwenye boxing ya Kenya hapa. Ni nini ambacho kiliweza kuchangia wewe kujituma mpaka kuingia Summer Olympics?
Yeah, okay. Kilichangia, kulikuwa na maboxer wengine wale walitutangulia walikuwa katika Olympics. Hao ndio walituweza kumotivate pia, tukasema nini, sisi pia tuweze kutaka kuwakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki.
Tuko hapa leo kwa sababu ya Mbavu Destroyer na Majembe, na umeweza kuwatazama wote wakifanya mazoezi.
Yes.
Labda kwa mtazamo wako, having the experience, unaona nani atakuwa anavuta ushindi hapa?
Unajua boxing ni ngumu sana kupredict, manake siko camp na wao, so sijui wanajiandaa kivipi, but kulingana na the short videos tumekuwa kuona, hii game iko 50-50. So mi ningeambia tu Wakenya kesho tujitokeze kwa wingi sana, twende support ama vijana, tuone watatuonyesha nini kesho.
Wewe unaona kama round ngapi hapo?
Venye nimekwambia hii game inakaa 50-50. Wote skill wise, strength wise wanakaa wanatoshana. So kesho ndio itaamua. Manake unajua mimi siwezi kuambia huyu atashinda, huyu atashinda, manake sijui wana ule mtu watu wanafanya nini katika training camp, unaona? So training camp inakuwa ni siri. So katika mtu anaweza kuwa anakuonyesha kwa video, lakini training camp ni tofauti.
Unaiona wapi future ya boxing kukuwa na hype kama hii?
Boxing inaenda nini? Nafikiri Kenya inaenda kuwa Las Vegas ya Amerika. Manake hapa Afrika, manake Kenya venye game zimekuwa zikitini ziki happen yani karibu kila mwezi kuna game zinafanyika, which means mapromoter wamejitokea, masponsor wameweza kujitokeza, na mimi nasema hivi ni inatia ina nini, ni motisha mzuri sana katika mabondia ambao wanacheza wale active boxers.
Rayton Okwiri, wewe ni role model wako kwenye boxing kule juu, kuna wakina Anthony Joshua, kuna wakina Mike Tyson, kuna Kali. Nani ambaye alikumotivate sana?
Ya Mayweather na sana, manake ya lifestyle yake na pia venye anacheza. Ya, unajua Mayweather ni mtu anaingia kwa game, anacheza, ana fight, atatoka bila injury yoyote. Hiyo ndio boxing. Ya, unacheza smart. Yes.
Wewe maybe your future plans, unatarajia utaingia kwenye coaching?
Already sasa nishaanza kumentor vijana wangu kidogo wale ambao na mentor, kuna vijana kadhaa wale ambao wanakam na I'll be active at the same time. Kuna vijana nitakuwa na groom wakikam kuonyesha the way forward.
Unadhani Ministry of Sport inafaa ku encourage hii boxing?
Yeah, inafaa manake boxing nafikiri hapa Kenya after mbio ni boxing katika sports in terms of performance. Yes.
Boxing inalipa?
Sana. Yeah, there was a time the highest paid athlete alikuwa ni boxer Floyd Mayweather. So which means boxing inalipa vizuri sana. There was a time when Mayweather was the highest paid athlete in the world.
Unaweza sema maisha ambayo unaishi yamechangiwa na boxing?
100%. Life mimi naishi saa hii, ile kila kitu ninachofanya saa hii katika life yangu, to be who I am now, ni boxing 100%. 100%. Nothing else.
Message to vijana ambao wanachipuka.
Ile message inaweza peleka vijana ni wajitolee. Boxing inalipa, boxing inaweza kupatia maisha, boxing inaweza kupatia bibi ule unataka, itakufanya utembee kila mahali. Boxing itakupatia heshima, boxing itakupatia kazi. So mavijana wajitume na wapende boxing. Boxing.